Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walimuqimina salata walmu'tuna zakata walmu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim ajran adhima. Mwenyezi Mungu anasema na wale wanaosimamisha sala tano na wale wanaotoa zaka na wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya Kiyama, basi hawa watu Mwenyezi Mungu atakuja awapatie malipo mazuri sana, malipo mema. Na malipo mema haya tunatarajia ni pepo ya Allah tu, tunasubiri ni pepo ya Allah. Sisi hatusubiri jambo lingine, ni pepo. Sasa hii malipo tutaipata kwa sababu ya kusali sana, tutapata hii kwa sababu ya kutoa zaka, tutapata hii kwa sababu ya kumwamini Mungu na siku ya Kiyama, alafu tutakuja kulipwa malipo mazuri. Sasa tunakuta hii zaka bado Mungu anaitia tu ndani ya maisha yetu, kujua kwamba lazima mtu atoe zaka. Zaka ni kiungo kikubwa katika Uislamu, kama vile ni nguzo ya tatu, lazima watu waitoe, kwa sababu ukashindwa kutoa zaka utapata shida kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad aflaha almu'minuna, hakika wamefuzu, wameshakupata heri waaminifu. Mungu anasema wameshakupata heri waaminifu. Anasema alladhina hum fi salatihim khashiun, wale ambao wanaosali na wananyenyekea katika sala zao. Mtu anasali katika sala kwa unyenyekevu. Sala inabidi mtu anyenyekee. Sala sikusali kukurupuka tu, nafaa usali kwa unyenyekevu. Unajua unasali kwa ajili ya Mungu, usikimbie kimbie sala, sababu sala kuna utaratibu wake. Watu wengine wanajua tu kusali ni kusali, lakini sala inabidi ukuwe na unyenyekevu. As-salatu mal khushu, inabidi kusali pamoja na unyenyekevu. Ukasali bila unyenyekevu, sala yako itakuwa haikubaliwi. Na ile unyenyekevu ni kujitia kabisa dhalili na kuamini kwamba unafanya vile kwa ajili ya Allah na ulipe kwa ajili ya Allah. Sasa hii ni jambo ambalo we Muislamu wanakuambia kwamba watapata neema ama wameshafuzu wale ambao wanasali sala zao kwa unyenyekevu. Walladhina hum ani lahawi muriduna, na wale ambao hawazungumze zungumze maneno kwa upuuzi. Kuna watu wanaongea ongea maneno lakini wanaongea maneno ya upuuzi, lakini Muislamu mwenye kuwa na imani anaongeaga maneno kwa busara, anaongea maneno, ana control maneno iko naongea, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaongeaga maneno mengi sana, lakini baada ya masiku fulani maneno yaliyoongea inakuja kumwakosti, inamletea shida. Wanakuambia wewe ndio uliongeaga hiki kitu. Na ndio nakutana mara nyingi sana sana watu wanajiita wafanya siasa, wanaongeaga maneno, anaapa kitu, lakini kesho nakutana anakuwa mwa kile kitu, kisha watu wanaanza kumuuliza, si wewe ndio ulisemaka utafanya hivi? Alafu unajikuta aisha kifanya. Sasa watu wamwamini yule mtu, wataona kama mtu ni mtu ambaye hafai, kwa mtu feki. Sasa na wewe Muislamu wanakuambia atakayefaulu ambaye ni Muislamu ambaye ameshafuzu miongoni mwa waaminifu ni yule mwenye akaongea, anaongea maneno ya busara, asiongee maneno tu upuuzi upuuzi. Huyu mwenyewe anaongea maneno ya upuuzi hafaulu, lakini anaongea maneno ya hikima, huyu anafaulu, anafaulu. Ndio maana unakutana baadhi ya watu wengi wanaongea ongea maneno, hata unakutana mtu anaweza kuwa hata ni msomi lakini kwa sababu anachukia tu kitu anakizungumzia bila anakizungumzia. Mfano, utakuta vitu vingi sana watu wanavipuuza katika maisha na mazungumzo, anazungumza au anajifundishia watu ni kutukana, lakini hajui kile kitu alichokitukana. Sasa anamwambia kile ndio unatumiaga kila siku, maisha yako yote unatumiaga kile kenye unatukana. Analalamika, anaanza kuleta ubisha, kwambia hapana, sio kweli, hapana, si hivi. Unaona, inakuwa ni mambo yenyewe haifai. Mfano tu kidogo, Waislamu wengi wakakuwa na madhehebu fulani, wanakuambia picha, anaikombatia hiyo picha, analetea maneno mengi sana, lakini ukimuuliza pesa ambazo ziko mfukoni mwako, unaonekana unakuja msikitini unasali nazo, zina sura ya nani? Ziko na sura ya binadamu. Na ule mtu ni kafiri tu, ni kafiri. Kafiri kwanza hajui Mungu lakini huyo jamaa unatembea naye mfukoni, lakini ukafika fasi huko unasema sema maneno, wanakuambia foto, picha, sijui nini haramu, ukakuwa na hii utaingia motoni. Lakini ile picha iko na kila sana tembea nayo. Haitoshi, Ukimuuliza aoneshe kitambulisho chake, atatoa carte d'identité yake, carte d'electeur yake, passport yake, muko picha yake, muko picha yake. Sasa hiyo yote ni nini? Inaonyesha kwamba kile kitu iko natukana, lakini anakiishi. Sasa ni vitu ambavyo inabidi kutumia busara. Ndio maana unakutana kitu kingine, Uislamu unakwambia utumie busara, na ndio maana nakwambia maneno mengi unaweza kuyasema, lakini kama haina busara ni maneno haiko vizuri. Sasa ukakuwa unataka ufaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumia busara ya mazungumzo yako. Walladhina hum lizakati fa'iluna. Alafu Mwenyezi Mungu anakuja kutuambia na ule ambaye anatoa zaka yake, alishafanya kutoa zaka, ule mwenye anafanya zaka yake anaitoa, ule naye atakuwa mwenye kufaulu. Anasema ulaika humul warithuna, hawa ndio watapata urithi. Alladhina yarithuna firdausa hum fiha khaliduna, na wao watapata pepo inaitwa Firdaus, pepo ambayo ataingia ndani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wataishi ndani daima. Hao watapata neema ya kuishi ndani ya pepo daima.